Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Niko na Kiwale na hapa tunapiga story mbili tatu kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, lakini tutaangazia yale ambayo yamejiri ndani ya wiki iliyopita. Ndani ya wiki hii mambo ni mengi sana kwenye anga la kimichezo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na mtu mbadi Claudio Polcup, na hii ni Kishamba TV. Bwana, inakuwaje kwanza?
Bwana fresh.
Tuko vizuri?
Ah, tuko vizuri bashasha.
Nipe tano kwanza, nipe tano.
Unaonaje tukasalimiana hivi?
Ah, wewe nipe tano.
Hiyo tano kinyonge sana.
Basi sawa, nipe. Ah, nani kunjua mkono.
Tusalimiane. 10, 10.
Ah, ngoja kunjua mkono hivi.
Zimekutana, zimekutana 10.
Kunjua mkono hivi.
Ah, si hivi. Kimoja kimejitenga.
Aisee, bwana karibu Kishamba TV. Nadhani ni nyumbani sasa hivi hapa.
Ya, hapa ni nyumbani. Nikija hapa nakuwa na amani, nakuwa na furaha.
Kweli?
Nazungumza vile vitu ambavyo viko sahihi kwa sababu nina amani. Unajua ukishakuwa na amani lazima uongee vitu ambavyo vipo sahihi.
Okay. Baridi kali sana.
Ndo vizuri. Da tabu tu, da joto nini kwa kukutana na baridi kama hiyo una enjoy, unatamani usitoke.
Wananchi wana enjoy tu kileleni.
Ah, hao achana nao kwanza. Unajua wananchi
Baridi kali sana.
watapigwa na baridi mpaka wataganda pale. Kuwatoa pale tutasubiri kwanza, inabidi mpaka tujipange ili tuwatoe kwenye baridi wakiwa washaganda.
Kuna kazi kubwa ya kuwatoa pale.
Yeah, ipo kazi kubwa kwa kipindi hiki kwa sababu Simba kuna hali ya mpito ambayo tunapitia sio nzuri. Yeah.
Mpaka sasa hivi timu yako imecheza michezo 8. Ina alama 19. Chini pale, yuko chini pale ya Azam. Azam ambaye amecheza michezo 9 na yeye.
9.
Ana kipolo Simba dhidi ya Azam. Mchezo wenu huo baada ya kucheza mchezo wa kimataifa na ASEC Mimosas ndio mchezo ambao unaenda kuamua nani atakaa nafasi ya pili, kwa sababu mpaka sasa hivi so far mmepoteza alama 5 dhidi ya Yanga 3, dhidi ya Namungo 2. Namungo si mmepoteza alama 2 jana? Kwa hiyo
Yeah, of course. Unajua sasa hivi Simba inatakiwa tutulie, tutulize pressure. Tumeshapoteza kama michezo kama hiyo, tujipange sasa kukutana na ASEC Mimosas. Na natumai tukishakutana naye tutakuwa tayari tuna kocha mkuu, sio kocha ambaye tupo naye sasa hivi. Yule kocha yupo kwa kipindi cha mpito, kwa sababu mimi naamini yule ni kocha makipa. Kwa hiyo hawezi kufundisha watu ambao wanakimbizana muda wote. Umeona?
Okay.
Yeye anaweza kufundisha mtu ambaye yuko mmoja golini, analinda milingoti mitatu. Ana uwezo mkubwa wa kusema na milingoti mitatu kuliko kusema na watu 10 waliopo ndani. Umeona? Kwa hiyo awali ya yote tusubirie hiyo tarehe 25, kitu ambacho tunakifikiria sana kwa kipindi hiki. Mpaka hapo tutakuwa tayari tumeshatulia, tempa zimeshuka za mashabiki, viongozi wameshakaa chini na kufikiria vitu vizuri vya kufanya na vyenye msingi. Kwa sababu tusipofanya hivyo hata ASEC Mimosas watatuadhibu.
Hivi kipi ambacho kinaumiza? Kufungwa goli 5 na Yanga ama kupoteza mchezo mbele ya Yanga?
Kufungwa goli 5. Kupoteza sio shida. Shida ni kufungwa zile goli 5. Una mfungaji mkubwa mwenzio goli 5. Umeona, wametumia dharau kubwa sana kuweza kutushusha pale. Yaani ni dharau, fezea. Huwezi kumfunga mtu goli 5. Yametokea hayo kutokana na sisi pia tulishindwa kuheshimu ule mchezo ipasavyo.
Na kumbe mlishindwa kuheshimu ule.
Yeah, of course tulishindwa kujua kwamba tunacheza na nani. Sisi tulishindwa kukubali tangu mwanzo kwamba Yanga msimu huu wako vizuri. Mpaka tunafika mwisho ndio Ahmed Ally mwenyewe anakiri kusema kwamba msimu huu watani wana kikosi kizuri. Je, ungewaambia wachezaji wako tangu mwanzo? Au ungeiambia like tangu mwanzo?
Na lakini wachezaji wenyewe si wanajua kwamba mpinzani wetu yukoje? Kwani mpaka waambiwe?
Hamna. Mchezaji yeye inakuwa ni vigumu sana kuelewa kiwango cha mtu cha mwenzie kuliko sisi watazamaji. Sisi ndio tunajua kwamba kiwango cha fulani kiko hivi. Unajua wachezaji, kila mchezaji anaamini uwezo wake. Kwa hiyo ni ngumu labda kusema kwamba mchezaji wa timu fulani na timu fulani zina utofauti. Hata Namungo leo ukiwaambia nyie na Simba, Simba ipo juu, hawataki. Wanasema hamna kitu kama hicho.
Lakini inapocheza Simba, kabla ya kucheza Simba, Yanga waga ndo anaanza. Mimi sitaki kuamini kwamba hizi timu zote haziangalii mechi ambazo zinacheza Simba na Yanga. Hata Yanga wenyewe wakicheza lazima waangalie, Yanga wakicheza lazima Simba waangalie Yanga.
Zina
Na Yanga wasipocheza, Simba ikiwa uwanjani lazima wachezaji wa Yanga waangalie wenzao wanavyocheza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wachezaji wa Simba Hawajaona muda wote kiwango cha Yanga kwamba this team fantastic.
Hamna, siwezi kusema kwamba hawajaona, wameona, ila hawaamini kwamba Yanga iko bora zaidi yetu sisi. Unajua imani inakujaje? Unapofanya kitu wewe mwenyewe hujioni kama unapatia au unakosea. Mpaka umalize ndio uambiwe bwana hapa umekosea. Ndio na wewe utaanza kuvuta taswira na kumbukumbu kwamba kweli nilikuwa nakosea. Lakini kwa kipindi ambacho hicho timu yetu ya Simba imeanza, nakumbuka mwanzo sisi tulikuwa tunazungumza kwamba hii Simba inapoelekea sio pazuri. Na tulizungumza sisi watu wakatuchukulia sisi ni mamluki. Lakini leo hii wamekuja kushuhudia kwamba tulikuwa tuna ushuhuda na kitu tunachokizungumza. Tulikuwa tuna maono na kitu ambacho tunakisema. Leo hii sasa Simba ilipofikia tunaenda kutengeneza mpasuko mkubwa sana. Mpaka yani tunafika stage mashabiki wa Simba tunalizomea basi la Simba. Hiyo ni sawa unafikiri? Si sawa. Na haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Tunawajengeaje wachezaji waliokuwa mule ndani ya basi kwamba basi likitoka tunawazomea? Mule kuna wachezaji. Hatumzomei mtu, tunazomea wachezaji wetu. Hiyo yote imepelekea kutokana na mtafaruku na magoli matano yale tuliofungwa wameweza kutuvuruga. Yaani kuna mtu kaamua tu kutuvuruga Simba mpaka inafika hivi sasa hivi.
Kwa hiyo yale magoli matano wanataka kuniambia kuna mtu ambaye ameamua tu kuwavuruga Simba.
Na hajaanza jana au juzi wala ile mechi ya Yanga. Alianza muda mrefu, ila target ilikuwa ni kwenye mechi ya Yanga. Na alifanikiwa kiwango kikubwa sana kutokana na performance ya wachezaji ilivyojengwa. Unajua wachezaji wa Simba hawachezi kwa kujituma, hawachezi vizuri. Sijajua ni kwa sababu gani. Sio kama ni wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri ila hawajitumi. Unajua ni kwa nini hawajitumi? Kuna vitu chini ya kapeti. Kwenye uongozi huko ndani kuna vitu vinaendelea. Japo wao hawawezi kuvifikisha moja kwa moja, ila sisi kwa masikio yetu na kwa uelewa wetu tunaona kwamba hawa bwana wanakosea. Simba ile iliyoisha ya msimu uliopita na msimu huu Simba ni bora zaidi. Sasa msimu huu Simba ni bora, lakini ndio tunafanya vibaya. Simba hii ni ya kushinda goli moja na kufungwa, lakini msimu ulioisha tulikuwa tunapiga mtu 7, 6, 5, mwenyewe uko unashuhudia. Lakini sasa hivi Simba goli 3 tunazitafuta kwa tochi. Goli moja lenyewe lile kulipata, jitihada za wachezaji binafsi unaziona ndo tunapata yale magoli.
Kwa current performance ya sasa hivi na mchezo mnaenda kuufesi wa ASEC Mimosas, kuna chochote ambacho tunaweza tukasema kuhusu Simba
Ya, cha kusema sisi kuhusu Simba natakiwa tuseme kitu kimoja.
au ndo tunajipa moyo tu?
Kujipa moyo haiwezi kusaidia. Kujipa moyo itakupa tu motisha ndogo. Sio motisha ile ambayo inaweza kukusaidia kufanya kitu fulani. Kujipa moyo pia ni mojawapo ya kukata tamaa na kujifariji. Najipa moyo. Ila tunachotakiwa sasa hivi ni kufanya kitu ambacho kiko mbele yetu. Kimoja kabisa, uongozi. Kama wanaona hawastahili pale juu, basi waachie zile ngazi. Tutafute vijana wenye elimu ya mpira. Tutafute watu wenye elimu ya mpira wakae pale, timu isogee. Umeona, kama ikiwa ngumu, huu mfumo uliopo ni mfumo wa upigaji sana kwenye Simba. Huu mfumo ni upigaji. Kwa hiyo kila mmoja anajua nikikaa pale nitapiga hela. Umeona? Basi wavunje mfumo, waweke kama mfumo walioweka Yanga. Umeona ule mfumo wa Yanga? Pale nani anapiga hela? Hela ikitoka kwa GSM inakuja moja kwa moja kwa engineer pale. Harris. Engineer mwenyewe anaingia front. Kwa kama kupiga anapiga mwenyewe. Umeona? Bora apige mmoja kuliko kupiga wengi sasa. Kukiwa kuna mlolongo wa kupiga pesa, timu haiwezi kufanya vizuri. Motivation ya wachezaji hakuna. Sasa hivi nahisi wachezaji wale wamenyongea, sidhani kama hata bonus wanapata.
Bwana, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakwamisha mchakato wa mabadiliko Simba usiweze kufanyika mpaka sasa hivi hatusikii chochote kinachoendelea?
Kama uongozi wenyewe hauna maelewano, hiyo Simba ambayo ni taasisi itaenda wapi? Zidi ya kufa. Uongozi wenyewe wakuu pale, baadhi ya watu hawaelewani. Huyu anataka kufanya siasa, huyu anataka kupiga hela, huyu ana target vitu vyake, huyu anatafuta status Simba, hivyo. Kwa wale wote wana focus kwenye vitu vyao. Wewe unaona viongozi kila siku wanakuja kuangalia mechi za Simba? Hawaji. Kwa nini? Wana shughuli zao binafsi. Ndio hizo ambazo shughuli zao binafsi zinasababisha Simba isogei, Simba imove. Umeona, alafu wanaoumia so wao wanapata mishahara, wanaenda kwenye manyumba yao, wanakaa.
Akiulizwa na mkewe, umetoka kazini? Ambia nimetoka kazini, hapo napumzika kwanza. Nimeshatoka kutengeneza hela, napumzika. Mke wangu nenda kajenge sehemu fulani. Wanatengeneza, wakimaliza hapo muda wao wa kazi ukiisha, wanaiacha Simba. Kwa sababu walikuta wataiacha. Kwa hiyo ni wanafanya kwanza issue zao. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kutafuta watu wenye msingi na kufahamu Simba ni nini. Kama ulijua Simba umeikuta, basi ifanyie mema uiache.
Ahmed Ally jana alisema kwamba huu ni wakati wa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi kwenda kukaa na kujitathmini ili mchezo unaofuata kuja na majibu yanayoeleweka. Ni sahihi sasa hivi kulipa pressure hiyo benchi la ufundi na uongozi wa Simba?
Yeah, of course ni sahihi kwa sababu kabla jahazi halijazama kabisa. Tukizungumza kwenye ligi, ligi bado mbichi. Tuna uwezo mkubwa sana wa kutetea mataji. Umeona? Na tukienda kwenye klabu bingwa bado pia kubichi. Tuna uwezo mkubwa sana wa kusurvive. Umeona? Kwa hiyo kama akasema hivyo ni vyema zaidi kwa sababu sasa hivi Simba inaenda kushuka kiwango kikubwa sana. Sasa hivi Sunderland yenyewe jezi hawezi kuuza. Shabiki gani wa Simba atatoka kwenda kununua jezi?
Matokeo ya dakika 90 yana motivate vipi shabiki kindakindaki wa timu husika asiende kununua jezi?
Iko hivi, mfano mimi hapa shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba. Sasa hivi nikivaa tu jezi ya Simba, navaa kibishi. Nita, una moyo.
Si timu yako?
Ehe, sasa imagine mtu akwambia, una moyo. Huyo anakuambia hivyo afikiri ni shabiki wa timu gani? Wa Simba. Anakuambia, una moyo, na maana yeye yake kashafungia ndani, kuvaa anaogopa. Lakini mimi navaa kwa sababu naipenda timu yangu, nimeipenda mwenyewe, nitafanyaje? Navaa jezi yangu, huwa naendelea kutembea zangu mtaani. Umeona?
Okay.
Na nikisema nitoke hapa niende Sunderland nikanunue jezi, nitakuwa peke yangu kwa duka la Sunderland nachagua jezi. Na wauzaji tu kwa kipindi hiki ambacho tunapitia. Sasa hivi Simba inaenda kupunguza kipato kikubwa sana. Watu watakaohudhuria uwanjani, manunuzi ya tiketi yatapungua, jezi itapungua, mashabiki watadrop kwa kiwango kikubwa sana. Yaani hata wengine wataacha kufuatilia peji za Simba na vitu vingine, umeona? Baada ya kuongeza followers kwenye akaunti zetu za klabu ya Simba wanapungua.
Tutegemee nini sasa mwitikio kwa mashabiki kwenye mchezo huu wa tarehe 25?
Shabiki alivyo kama mwanafunzi wa shule ya msingi. Sisi mashabiki ukitufanyia vizuri tutaenda na wewe vizuri. Lakini ukifanya vibaya ndo wa kwanza kureact. Nakumbuka mwanzo nilikwambia, tulikuwa hapa hapa, nikakwambia shabiki anaweza akakupokea vizuri ukija vizuri. Ile ukizingua siku hii
Moja tu.
atakupa makavu yako, umezingua, umeharibu. Na kwa kutengeneza inakupa muda mrefu sana kuliko kuharibu. Kuharibu kiharibu padogo tu basi imechafuka. Kama Simba imeshinda mara ngapi? Mbona tumefungwa tu juzi hii, tumetoa draw, wewe huoni mpaka watu wanazomea basi pale. Umeona? Kwa hiyo kuna uchochezi mkubwa ambao bado unaendelea kuwepo katika klabu yetu ya Simba. Labda mimi niwaambie viongozi wasiogope kuomba ushauri kwa watu wa hali ya chini. Usijiweke juu ukiwa unahitaji kitu kwa mtu wa hali ya chini. Kuna mashabiki wengi sana maarufu wana elimu zao. Kaeni nao chini mashabiki wale. Ita mashabiki hata 20 maarufu unajua wanajulikana. Wanaweza kuzungumza vitu vya maana. Waulizeni kitu gani mmekiona mtaani kikoje? Na kitu gani mmekiona kwenye klabu yenu ya Simba? Ni nini Simba tufanye ili tuweze kusogea mbele? Mashabiki wana kila kitu cha kuzungumza. Tukishazungumza pale wataokota mawili matatu ambayo yana msingi, wataondoka nayo. Unajua kama sasa hivi tukisema Mangungu atoke, Try Again atoke, watatoka wale wote. Sasa hivi atakaa nani? Tutakurupuka tena kumchukua mtu na kumweka pale pap, atakuwa yule yule. Tutafanyaje? Si tumeharibu timu? Tukae chini sasa hivi, tusipanic. Panic ipo, lakini tushushe panic yetu, tukae chini tufikirie. Tuite viongozi hao jue dongo la viongozi, wakae chini wafikirie. Waokote watu huku wenye msingi na elimu zao, wawaulize. Najua wengi wao ni watu wa siasa, hawana elimu ya mpira. Elimu ya mpira sasa hivi wanasoma kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mtandao wa kijamii ameandika tu mtu, kakaa nyumbani kaandika tu mtu. Unasoma kwenye mtandao wa kijamii bwana, hichi ni sawa, naweza kwenda kuongea sehemu fulani. Unaongea kumbe kile kitu kinakuwa hakijengi. Tafuta elimu ya mpira ili upate kujenga vitu kwa wachezaji, ili upate kujenga vitu kwenye benchi la ufundi, jenga vitu kwenye uongozi wote. Kiongozi wa juu pale anatakiwa asikilize na vitu vingine kutoka chini. So kama kiongozi akiwa juu kwamba yeye ndo anajua kila kitu, hakuna.
Wapo wa chini ambao wanajua vitu vingi kuliko mliokuwepo juu. Kwa hiyo hawa wa chini kama wanaipenda klabu, kama wanaipenda timu, kama wanapenda na mashabiki wa klabu ya Simba, wanaweza kuzungumza chochote ambacho kinaweza kikakaa sahihi na kuifanya Simba isogee kwa kipindi hiki.
Mapema wiki hii uongozi wa Simba uliachana na aliyekuwa kocha wenu Robertinho, lakini siku moja mbele akatangazwa caretaker, wakatangazwa wale macaretaker wale ambao wataishikilia timu kwa muda. Daniel, yule kocha Daniel na Selemani Matola. Jana mchezo dhidi ya Namungo, Simba mnatoka sare ya 1-1, mashabiki mmegawanyika. Hawa wanasema hatumtaki Matola, hawa wanasema hatumtaki Mangungu, sijui try again. Ni sahihi kwa benchi la ufundi sasa hivi kupewa hiyo pressure kwamba tumtaki Matola, tumtaki Matola?
Kwanza kabisa uongozi huu unatakiwa ujue kwamba umekosea pakubwa sana kumfukuza Robertinho kipindi hiki. Ina maana uongozi uliokuwa juu ulikuwa hauoni kwamba Robertinho ana makosa? Ulikuwa hauoni kwamba Robertinho ana mapungufu? Kama ulikuwa unaona, kwa nini usingechukua maamuzi mapema kabla jua halijaanza kuzama? Leo hii tumeshafungwa goli 5, wamalizika sasa, ndio anamfukuza Robertinho. Kwa hiyo Robertinho amemtumia kama tochi tu kumulika, walivyoona njia wakaona huyu Robertinho hatufai. Umeona, maana Robertinho tangu afike ni sawa, ni kocha ambaye haendani na standard ya Simba, tusifiche fiche. Robertinho alikuwa haendani na standard ya Simba. Robertinho anatakiwa yeye awe labda kocha msaidizi kwenye klabu ya Simba. Unajua Simba ni kubwa sana, inatakiwa makocha wakubwa. Umeona, ambao Simba inaweza isiteteleke tena. Lakini Simba hii leo KMC anaweza kuja kutuvimbia pale. Azam anatuvimbia. Umeona, Namungo anakuja anatuvimbia. Timu nyingine zinatuvimbia. Singida inatuvimbia, hiyo imagine. Alafu tuna kocha ambaye tunasema huyu ni kocha mkubwa. Basi ingekuwa ndio hivyo, tungechukua hata kocha yule anafundisha KMC, tungechukua hata kocha wa Coast, tungebaki basi na Mgunda. Umeona, lakini Robertinho mwanzo kabisa ilikuwa inajulikana kabisa Robertinho standard yake imeishia hapa. Huyu hawezi kuendana na Simba. Aliacha hii Simba aendelee kufanya shughuli nyingine. Wamekaa bado wanamwangalia Robertinho kwa sababu wanajua Robertinho wanaweza kumpangia na kumwambia vitu vingine. Ili si sawa. Wao ndio wamekuja kusababisha huu mpasuko sasa hivi. Lakini kama viongozi wangekaa wenyewe mapema kabisa, kusema hapa tutafute kocha huyo Robertinho, ngoja tuachane naye. Kiutaratibu kabisa. Unajua mtu anatakiwa mwache kiustaarabu. Leo hii tunaona kama Robertinho kaachwa kwa shida. Kisa kafungwa 5 ndio tumemfukuza kocha. Kwa hiyo tutafukuza makocha wangapi?
Hizi kelele za hatumtaki Mangungu, hatumtaki try again. Yani kufungwa goli 5 kwa Simba zinawahusisha nini hawa watendaji? Kwa sababu timu iko chini ya benchi la ufundi. Yaani wanahusikaje hawa watu? Kwa sababu hawa ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine kwenye klabu. Yaani hawahusiki kabisa kwenye benchi la ufundi. Mnawahusisha vipi kwenye kuwatimua hawa kutokana na matokeo ya goli 5?
Mimi naweza nikasema kama wao ndio ma final say kwenye timu. Kwa sababu kukiwa kuna uongozi wa juu afu ndio ufuate uongozi wa chini kama benchi la ufundi na wengineo na wasemaji ni kila kitu. Ukiwa uko top, natakiwa kweli uonyeshe uko top. Wale wanasema sasa hivi kwamba waondoke, hawawezi ku manage timu ya Simba kwa sababu maamuzi yao yako slow sana. Very slow. Kwa sababu wangechukua maamuzi kama nilivyosema mwanzo, wachukua maamuzi mapema. Huyu hafai, remove. Huyu hafai, ondoa. Huyu hafai. Unajua ukiwa kiongozi lazima uwe na maamuzi magumu. Kila mmoja sometimes anaweza kashangaa, mbona kafanya hivi huyu? Yale ndo yanaitwa maamuzi magumu. Sio maamuzi ya kusikilizia kwamba kitatokea nini ili ndo tufanye nini. Hivi wewe kwa haraka haraka, ukiachana na ushabiki, ulikuwa unajua kwamba Simba sisi tunaweza tukashinda na Yanga?
Mimi napenda mpira. Kwa hiyo chochote kile nilitegemea kwamba kitaweza kutokea.
Kinaweza kutokea.
Kwa sababu hatukutegemea kwa EF, japokuwa EF hatukutegemea kwa EF walichokifanya kwa Yanga kutokana na current performance ya Yanga, hatukutegemea.
Ya Yanga.
Ila kwa sababu mimi napenda mpira, nilitegemea matokeo yoyote yale yanaweza katokea, iwe sare, iwe mmoja kufungwa.
Sasa iko hivi, possibility kubwa ilikuwa ni Yanga kushinda. Na Yanga kweli kawini. Unajua ni kwa sababu gani? Yanga alikuwa akicheza yeye haruhusu goli. Na unakuta Yanga ni vigumu kuruhusu magoli. Lakini sisi Simba ilikuwa ni vipesi kuruhusu goli. Kwa hiyo ikitokea mtu anaweza kuzuia asifungwe, akikufunga huwezi kumfunga.
Ukitokea mtu anaweza kufunga, akikufunga huwezi kumfunga. Umeona? Kwa hiyo Yanga ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Na kila mtu alikuwa anaenda kusema Yanga anaweza akashinda. Yanga anaweza kufanyaje? Kashinda. Hata kwenye kampuni za kubeti ulikuwa ukiingia hivi unaona kabisa Yanga kapewa odds kidogo. Kwa sababu gani hata wale wameweka odds kidogo? Sababu walikuwa wanajua kwenye possibility kubwa Yanga anashinda. Na kweli kawin. Na Yanga ameshinda kutokana na mchezo wake anavyocheza. Wamejipanga, fitness ya wachezaji iko vizuri, wachezaji wana furaha muda wote, viongozi wako karibu na wachezaji pamoja na mashabiki. Yaani timu wako pamoja kitimu, yani kwa ujumla tukizungumza kitimu, timu nzima ya Yanga wako pamoja, okay, sio mashabiki, sio wachezaji, sio viongozi, sio bosi. Umeona? Kwa hiyo yani unakuta timu iko vizuri. Njoo kwa upande wetu wa Simba sasa. Mashabiki kwanza wanaanza kupigana wenyewe kwenye madongo. Mashabiki wanashikiana fimbo uwanjani. Watu wametoka uwanjani, kuna mashabiki wengine kwa sababu wao mafamous wanashikia wenzio fimbo. Umeona mashabiki wengine, viongozi wengine, kiongozi na huyu na huyu hawana maelewano. Umeona wachezaji tu peke yao ndo wako pamoja na kocha wao. Sasa pale ni juhudi ya kipande kidogo cha Simba. Ndio maana Simba inaendelea kumove, lakini sote tungekuwa tuko pamoja afu tuna umoja. Tunaonyesha hii ni Simba. Uongozi uwe karibu na mashabiki, ionyeshe kweli hii ni Simba. Uongozi usikumbatie vitu vidogo vidogo. Kumbatia mashabiki wote wa klabu ya Simba, kumbatia matawi yote ya Simba, kumbatia wachezaji wote, wapeni moyo mkiwa uwanjani. Unajua hata wewe ukiwa unafanya kazi afu bosi wako kaa pale unatamani kufanya kazi zaidi ili uone bosi kwamba mchapa kazi sana. Uongo kweli? Wachezaji wanacheza, viongozi uwanjani hamna. Yuko Ahmed Ally. Ahmed Ally kajaziwa mizigo mpaka sasa kile kichwa kinataka kipasuka. Yule siku mbili hizi tatu kama hujamuona vizuri Ahmed Ally kakonda.
Ah?
Kakonda, wewe fiki mchezo, mizigo yote unabebeshwa.
Hizi gemu mbili tu Namungo na Yanga mzigo umepungua.
Kakonda. Ahmed kakonda, furaha hana.
Hata wewe una furaha.
Kwa sababu ya Simba. Nitolee wapi?
Sasa wana Simba wote hamna furaha.
Furaha naitolea wapi? Hatuna. Na hatuwezi kuwa nayo mpaka Simba ikae vizuri. Japo tunaamini Simba iko mara mbili. Kuna Simba ya kimataifa na Simba ya kucheza ligi kuu. Umeona? Lakini awali ya yote, labda mimi niseme kitu kimoja. Sisi wana Simba sote kwa pamoja, mashabiki, tutoke hapa tuende tukaombe hata kuongea na Mo Dewji. Bwana bosi, kuna shida gani? Tuambieni, au tuendeni tukatafute sehemu ya ibada tufanye ibada sasa. Tuseme sasa hii Simba ni ya kupigia goti kusali.
Tumalizie, unadhani kupiga kwenu kelele kwamba tumtaje, hatumuhitaji huyu, hatumuhitaji kiongozi huyu, hatumuhitaji kiongozi huyu, itasaidia Simba kukaa kwenye level?
Tukipiga kelele zisizokuwa na maana tutazidi kuharibu. Lakini tukipiga kelele zenye msingi, madongo yale mazito yanayopita moja kwa moja, point, tutaijenga Simba. Tusizungumze tu watokee, watokee. Tukiwatoa sasa hivi watakaa nani? Tuna mechi zinaendelea, tunatoa viongozi, panabaki patupu pale. Simba itaenda vipi? Wachezaji wenyewe wanataka kuona kuna mabosi. Mabosi hakuna sasa. Tutacheza? Hatuwezi kucheza.
Inaonekana wachezaji bwana wanataka kuipigania timu yao, mpaka jana wakawa na post, kila mchezaji akawa na post bwana, mashabiki kuwaomba wawe kitu kimoja waende wakaisupport. Lakini kuna matokeo yale yanatokea ndani ya dakika 90, sijajua shida ni nini.
Shida ni motisha ya wachezaji. Wachezaji hawana motisha. Hakuna mtu, mimi nakwambia, hii nakuhakikishia, hakuna mtu alienda kukaa kikao na wachezaji wale kwenye uongozi, kukaa kikao na wachezaji kuwaambia bwana kuna rumors zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, unaonekana mmeuza mechi, kuna hivi na hivi. Wewe unafikiri wachezaji hawasikii? Hawana simu kubwa wale, waperuzi kwa mitandao ya kijamii, si wanaona kitu kinachoendelea? Wanajisikiaje?
Saikolojia.
Saikolojia zao zitakuwa hazipo.
Mimi najua wana Simba mmevurugwa.
Tumevurugwa, saikolojia zao hazipo sawa. Kwa hiyo natakiwa mtu aende akakae nao chini, awatengeneze kwenye ufahamu wao, bwana kuna 1 2 3, hiyo ni mitandao ya kijamii, tusije tukasikiliza maneno yale ya busara unaweka chini. Mtu kama Kapombe katoka kwenye mechi ile analia, leo yeye mwambie alienda kupokea hela. Sawa, inaweza ikawezekana, lakini haiwezi tukafungwa 5 kwa sababu ya kupokea hela. Yaani hicho kitu hamna, hakiwezekani. Hatuwezi kusema eti wachezaji wamepokea hela. Nani anaenda kuwatengeneza wale wachezaji na kuwaelimisha na kuwapa busara nzuri, wakae chini warudi pamoja?
Na kuwapa motisha. Wapi basi hata milioni milioni bana, wachezaji watakuwa happy. Na nakwambia wangepambana kama tulivyopambana na National Ahli.
Basi
Lakini wameshindwa kupambana na Namungo.
bane, tuishie hapo. Mimi nipe 5.
Tupeane.
Nipe 5 ndugu yangu. Tumefanya mambo ya maana sana huko.
Tumalize hivi.
Basi nipe mkono.
Tuagane tu.
Huyu mkono wa huyu jamaa umekuwa ni mdogo. Mimi wa kwangu nimeufungua hivi. Nimeufungua hivi. Nipe mkono.
Unajua mkono tunapeana hivi.
Ukifunga hivi mkono hauonekani vizuri. Wewe nipe hivi.
Hivi, hivi, hivi.
Aiwa, mimi nilikuwa na Kiwale ambaye tumeongea vitu vingi sana, amewasihi wana Simba kuweza kuwa pamoja. Viongozi, kama kuna namna yote ambayo mnatakiwa kufanya ni kuwa karibu na mashabiki wenu, kwa sababu hawa ndio wanaumia na timu yao, kwa maneno ya Kiwale. Hawa ndio wanaumia na timu yao kwa sababu kila inapoenda Simba wao wapo, kila inachofanya Simba hichi wao wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Simba haiwezi kuwa kubwa bila mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ameshauri uongozi wa Simba kuweza kuwa karibu na mashabiki wa Simba, kuwapa motivation wachezaji ili ile hali ya kupigania beji ya Simba iweze kupatikana. Mimi naitwa Morris, nilikuwa hapa na Kiwale, japokuwa kuna situation fulani hivi zilitokea za hapa na pale bwana, baada ya saikolojia kigugumizi kikamtokea, yani mambo mengi washabiki wa Simba. Kimpa hivi mkono bwana tusalimiane, mambo yamekuwa ni mengi, anakukunjia mkono. Basi mimi sina la ziada, wewe endelea tu kutufuatilia kupitia peji zetu za social network zote, Facebook, Instagram, Twitter, huko WhatsApp, kote huko tunatumia official Kishamba Media. Niko na Claudio Polkap nyuma ya kamera, mtu mbaya sana huyu. Bwana, basi si tumalize.
Basi heri. Heri.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri. Hamna shida. Saa ngapi sasa?
Tumalize.
Jumapili unaenda kanisani?
Nipe mkono. Bwana, endelea kufuatilia Kishamba TV, usisahau kusubscribe hapo, kucomment, kulike na kushare kile ambacho utakachokipata kupitia official Kishamba Media kule Instagram.